Haleluya, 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 watu wa Mungu. Ninarudi tena na ushuhuda wangu ule ungine penye nilisha nikasema akanipeleka kwa Walikale. Walikale sijuma ni wapi, lakini benye kuwa hapa petu wanajua Walikale. Ndugu yangu, usione kila mtu ni mtu kwa sababu anakuchekesha, hapana. Usione kila mtu ni mtu kwa sababu anakusaidia, hapana. Wengine wanakuja kwa wema, kumbe ni madui yako, lakini inakuomba umwambie Mungu wala ukuwe katika Roho Mtakatifu, njo utajua ukweli wa mtu mwenye anakuya kwako vibaya, kwa sababu adui kwako anakuya kwa cheko na asiokuwa adui rafiki naye anakuya kwa cheko. Utawatambua je kusema huyu ni adui yangu? Kwa sababu wenyewe walitafuta kwa Walikale wo peke wanajijua. Unasikia? Lakini namshukuru Mungu sana. Mungu alinijulisha vya mingi sana. Shukuru Mungu sana. Mungu akishasema kwako nitakujulisha matendo makubwa, jua ya kusema atakujulisha kama uko sawasawa na yeye, kama unasimama na mapenzi yake gisi anavyotaka. Ilibidi anipeleke kwa Walikale. Hii Walikale ndugu yangu ilikuwa ni distance mrefu. Tuliongea naye distance mrefu sana. Nilipenda nijue kindani kabisa kwa sababu nini Kenya linitolea. Seke pa hii audio sitasema mingi, ila audio yenyewe ndio itaongea. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mtakuwa mnasikiliza, mtaisikiliza hapa, mtaisikiliza gisi wanasema, na Mungu atusaidie sana.
Sasa nilitaka kukuuliza hivi, hiyo foto yangu anakusukumia, alikwambia uniuie, unamfanya nini? Uniuie juu ya nini? Uniue mie juu ya nini?
Oh, anasema ulitaka kumkosea sana na mimi sijue unataka kwa sababu gani, ili masababu mie sijue, na ndio maana mimi nilitaka kufanya sasa, niko kwa labo yangu hapa, nataka kutumia maimaje yangu yote, niko kwa labo hapa, nataka kufanya kazi, ndio nasema hapana, siwezi kufanya hii, siwezi kumwanga hii damu, sababu ni damu yenyewe haina hatia, nishaona haina hatia.
Nilimkosea? Eh. Sasa we unaona haina hatia. Sasa unapenda sasa tufanye sasa je? Kama unaiona hiyo damu yenyewe alileta haina hatia, ulipenda tuifanye je?
Ndio maana mimi nilipenda nikuite kusudi tuongee, tuzungumze mimi na wewe hapa. Mimi nakuita nikusema mambo yote nataka kuisha, tuongee mimi na wewe kusudi tuone la kufanya.
Sasa yeye anakutumia we picha, anasema uniue. We mwenyewe uko mbele sasa likali njo wapi? Ni Kongo?
Nasema mimi niko Kongo, niko ndani ya territoire ya Walikale, ndani ya Nord Kivu.
Likasi. Walikale.
Sasa hii picha yako walitumia watu yangu wenyewe nafanya navo kazi ya watu ambao wakosefu, ambao mtu anaweza kukosea mtu mwingine na atekeleza kazi. Sasa walinitumia picha yako, wakanitumia na numero yako. Sasa niliona damu yako haina hatia, damu yako hauna makosa.
Ndugu yangu, ifale kuwa attention sana. Anasema ya kusema yeye anaua mtu mwenye kuwa na hatia, anaua mtu mwenye kukosea mtu mwenzake. Ndugu yangu, njoo pale niko nasema muda wote, unapoikala katika ule Ukristu bandia, ule Ukristu wa dini, ni kwepesi kufa.
Ni kwepesi kuuiwa kwa sababu ni Ukristu bandia, ila ukikuwa ndani ya Yesu bila dini, bila kuokokea kwa sababu ya pastor, unaokokea kwa sababu ya kesho yako utakapokufa nitaenda wapi? Jua uko na ukingo mkubwa sana. Anasema alinyangalia katika hali yake yote ya kimfumo, akuniona niko na hatia, sikuwa na kosa na huyu bwana, sikumkosea lolote, na nyuma nalishindwa kuniua. Mungu atusaidie sana.
Ndio maana nilipenda nikuite, sababu nilitaka kuelimini kwa hii nimero, lakini nakwambia usiogope, nataka kutuongee kusudi tufanye mambo ya kuwezekana, sababu sauti yako niko nayo zamani, lakini sitafanya hiyo kazi.
Mungu atusaidie sana. Seke mtu kuuiwa, anauiwa kufaso mwepesi sana. Anasema alitumiwa sauti yangu. Eko, yeye mume wangu alimtumia sauti yangu, eko na nimero yangu, eko na picha yangu. Seke yangu buzima bwangu bote eko nabo pale. Kweli ndugu yangu, bila Mungu, bila Yesu Kristo utaweza? Hawa watu wenye kufa mnaona wanakufa tu ghafla, wanaanguka wanakufa, na afya yao wanakwenda kaburini. Ndugu yangu, hawapendi kufa, lakini kwa sababu ya Ukristo bandia, ndugu yangu, hakuna siku Mungu anaitikiaka ya kusema mtu wangu apotee. Mungu hapana, hawezi itika, hapana. Niko nasikia mubaya sana kuona mtu anakufa tu, anakufa pabila sababu. Ndugu yangu, ni kuwa attentive sana, kuwa attention katika maisha yako. Mupe Yesu Kristo maisha. Kila kitu ya kunuia nakyo eko nakyo, lakini hawezi weza kwa sababu Yesu aliyenita mimi haina mwanadamu hajakufa. Hapana ndugu yangu, omo ujivunie kuwa na Yesu parapara kujivunia kuwa na dini.
Oh, sasa hiyo nimero maanake alikutumia we unisukumie kwa kutelefone, unisukumie kwa kutelefone nikufe.
Hapa nilikuwa nimeweza kufanya kazi, lakini sitafanya tena kazi. Napasha kuongea, nisha kupima damu yako haina hatia.
Kwa uliniona munani yako unaona sina hatia.
Ndio.
Sasa okay, tushaongea vya mingi.
Sasa unataka nini?
Sasa zile mimi
Sasa ni yeye jambo kwanza.
anataka njo. Yeah.
Jambo mama.
Sasa kwa niaba yako wewe unataka afanye nini huyu mtoto? Unataka huyu mama afanye nini? Huyu mwenye uko na picha yake. Unataka afanye nini?
Kitu ya kwanza ninasema amshukuru kwanza Mungu na sababu tunatumika na mababu na tunatumika na Mungu aliye mbinguni, sababu njoo anaendelea kutuchunga.
Mm, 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 mm,
Nasema amshukuru kwanza Mungu na sina muda ya kuniuliza maulizo mingi, sababu nimemuita kwenye simu na simujui, lakini nilipata mambo yake kupitia bwana yake mwenyewe alikuwa naye, akamtoa kafara.
mm, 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 mhm,
Sasa akanitumia hiyo mambo nitekeleze, na mimi naona hiyo damu haina hatia, siwezi kumwanga hiyo damu sababu nilitaka kuimwanga hapa hapa tu, siko ninazungumza na nyinyi, lakini siwezi kufanya hivyo, na njoo nilipendelea nimuite na kusudi tuzungumuze na kumwambia maadui wake na watu ambao wanaweza kukula nao, lakini hawako watu wazima wanamtakia kifo.
mm.
Lakini
Anakuambia kusema anyambie maadui zangu ninaoishi nao hapa, maadui zangu. Kisha wewe unaekoka unakuwa sasa vile kikichezesha tu keke unakula hapa unakula hapa, jua ya kusema utakula kwa kukua, utashindwa kujitosha. Mtu anakupatia meno, Bazambia banasema meno mifupa.
Anakupatia meno, lakini ndani yake ya moyo anasaga meno, anasaga moyo, yuko anajiuma kwa ajili yako. Sasa na we bila Yesu Kristo, ndugu yangu, unakufa kioro. Ndugu yangu, tutie matumaini yetu ndani ya Yesu, tumupe Yesu maisha yetu. Ni garanti kubwa sana, ni garanti kubwa sana ndugu yangu. Acha kung'ang'ania dini, acha kung'ang'ania dini eh? Walinitoa kafara, lakini hakuna kenye walifaidika, kwa sababu Yesu ni ukingo wangu. Mungu atusaidie sana.
Sitafanya vile, naomba tuzungumze kusudi tuone mambo ya kufanya. Sina mambo mengi ya kumuuliza, na mimi nataka kuwatumia vifaa yote nimeshafanya hapa sasa hivi, na picha zangu mimi nataka kuwatumia, sababu mimi nafanya kazi mtu ambaye yuko na hatia, lakini naona hana hatia, aone gisi ya kujitafutia kitu kidogo, tunamaliza mambo.
Atafute nini?
Kitu kidogo, kitu kidogo ya kumaliza mambo.
Kitu kidogo gani?
So, nawaza unajua kitu kidogo huko Mkongomani, kitu kidogo unajua,
Kitu ni asante.
mi naweza nitafutie pesa kidogo kusudi nione gisi ya kuambia nani kazi nilikwisha kufanya, nione gisi ya kumaliza nirudishe kwenye mstari.
Na sie tunakushukuru sana. Mimi kama mzazi wa huyu mtoto nakushukuru sana sana sana, nakupigia asante kwa sababu uko na moyo wa mapendo, na tena na wewe ushukuru, umshukuru huyo Mungu wako mwenyewe, unasema ni Mungu wako, umshukuru sana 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 kwa sababu ule ambaye ameleta hiyo neno ya kusema ufanye hiyo kazi kweli, na we una bahati, na we una bahati kubwa sana, kwa sababu kama ungelijaribu tu kufanya hiyo kazi kwa huyo mtoto, yaani yangekuwa mawili kwako. Juu na mimi nakwambilisha ukweli, kwa kuwa na wewe umesema ukweli, yangekuwa mawili kwako. Ya kwanza labda wewe mwenyewe njo ungepita nayo.
Unajua,
Ya pili labda vyombo acha kwanza na mimi nikuelezee, juu tumekusikiliza.
tunajua mimi siwezi mimi siwezi nasema
Huyu mtoto ana bahati kubwa na wewe una bahati kubwa. Sasa acha tuzungumze kwanza, ni mawili ama wewe ungelipita na hivyo hivyo vitu vyenyewe ungelisukuma vingelikurudia wewe, ama vitu vyako vyote na kazi yako yote ingeliharibika kweli. Na kwa hiyo tunakupigia asante kwa sababu uko wazi. Hata hii kazi ungelifanya kwa siri bila kusema, usingefaulu. Sasa kwa kuwa umesema, na sisi tunakushukuru kwa kuwa umesema, yaani ni bahati yako kwa kuwa na wewe unapatia ama uzima. Hiyo na wewe ni bahati yako, ni kitu ya kushukuru Mungu. Sasa kwa sisi wote wawili, wewe ushukuru na sisi tushukuru, kwa kuwa hata ungelifanya kwa siri na hata ukisubutu tu kufanya kwa siri, unaweza usilaumu mtu. Hii ni uhakika. Sasa kwa sisi wote wawili tupige asante, tushukuru, kila mtu ashukuru Mungu wake kwa upande wake. Sisi tunashukuru Mungu wetu kwa upande wetu kwa kuwa anatupenda, na wewe ushukuru Mungu wako kwa upande wako kwa kuwa anakupenda, kwa sababu hii ni hasara. Bwana ameshafika fasi nyingi sana, tena sio leo, sababu unatumika kazi kwa pamoja. Jaribu kuuliza ushirika wenu kwa ajili ya huyu Bwana. Mnatumika ushirika. Jaribu kuuliza ushirika wenu katika ulimwengu wote mzima. Unajua habari zetu. Ulimwengu wote wa kifumu, ulimwengu wote wa kichawi, ulimwengu wote wa shetani.
sasa,
Unatujua.
nilitaka kuongea nilitaka kuongea hivi, unanisikia?
Ndio, nakusikia.
Eh, Sababu unanisikia?
Mm. Nakusikia.
Sababu ninafanya pia nafanya njia zote iwezekanavyo.
Ndio,
Unanisikia mama?
nakusikia vizuri sana.
Na mimi siko mtu wa kuendeleza wala wa kuendeleza.
Mm.
Mimi ninatekeleza kazi tu, lakini mambo ambayo nimeona na nina vifaa ambavyo vinanitambulisha, vinaniambia na vinanitembeza, vinaniongoza,
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
sio Mungu.
Mm.
Situmike na Mungu, ninatumika na mababa,
Mm. Ndio.
natumika na mizimu.
Mm.
Lakini nyinyi mumusifu huyo Mungu ambaye mnamwabudu,
Ndio. Mhm. Yesu Kristo.
na kwa kupata hii namba yangu, sababu nataka kumaliza mambo yote ambayo inaweza kuwasumbua ndani ya maisha.
Ndio. Mm. Mm.
Nikitaka kutekeleza, mimi nataka kutekeleza kazi yangu na mimi namaliza, hakuna wa kunizuia.
Yesu na sisi tunamwamini huyu Yesu wetu. Huyu Yesu wetu eko juu ya mababu.
Nasema
Yesu hawezi kukubali mababu yatekeleze kwa sababu Yesu iko juu ya mababu.
hivi,
Na ndio sababu nakwambia na we ushukuru Mungu sana kwa sababu huyu Mungu mwenyewe tuko naye eko juu ya mababu, eko juu ya mababu, anaweza kuharibu kila kitu.
nasema hiyo kwanza, nasema mama, unisikilize kwanza,
Papa, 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 nisikilize mbele papa.
unisikilize kwanza.
Tulia kwanza, papa iko nasema na utulivu, na we useme na utulivu. Papa nasema na utulivu, umheshimie na yeye, umheshimie papa na yeye, na we useme na utulivu.
Utulivu.
Nataka kumaliza
Ya, njoo hivyo.
Mm,
kidogo, nataka kumaliza kwanza kidogo, sababu niko naongea na mzazi wako
Ndio.
mm,
na nashukuru sana kwa kumtia mzazi wako hapa kwenye hii maongezi kusudi tuone jinsi ya kumaliza hii mambo. Sasa naongea hivi, nasema hii kazi nilipewa na haikutokea hapa kwangu, lakini nilipewa na watu wananifahamu, wanajua mimi nitaweza kutekeleza kazi kwa mwisho.
mm,
Na hiyo kazi hapa niko kwenye vyombo vyangu na sema hii kazi siwezi kuitekeleza sababu naona haiwezekani.
mm, mm. Na haitawezekana.
Nataka hivi kwa sababu ninafanya kitu ambacho kina hatia na kitu ambacho hakina hatia. Ndiyo maana nimekusudia kuita hii namba kusudi tuzungumuze na niwaambie kama niko binadamu kama nyinyi, na ila mi nalala, lakini kwenye maporomoko kwa kutafuta hiyo lakini natumika na mababu, niko mtu wa kawaida, lakini sio kawaida zaidi, sababu nafanya kazi ila nilipendelea ni wajulishe hiyo na kuwapatia hiyo habari ya huyo mume.
Mm,
Huyo mume iko Muvira, iko mtu wa iko Mubembe, ule tu bwana wa huu mama iko Mubembe.
mm.
Unanisikia mama?
Tunakusikia na kusikia mzuri sana, na sisi tunatumika na Yesu.
Iko Mubembe.
Chunga malizie mama, chunga na malizie, chunga malizie.
Mm, mm, mm.
Malizie.
Nimesha kuzungumza na watu Mubembe ambao natumika nao kazi za asili.
Ndio. Mm,
Nimesha kuzungumza na wandugu ambao ninatumika nao kazi za asili Wakumu, kazi za asili huko Warega.
mm, mhm,
Nimesha kuzungumza na hao wote na nimesha kupana
Halo?
Huyu mtoto, huyu mama hatatatizwa tena nafasi yoyote ndani.
Iko ndani ya damu ya Yesu, ndio sababu we zuiza watoto wako waache makelele.
Sababu kazi yote nimekwisha kuuza na siwezi kupenda huyu mtoto apoteze maisha yake, na niko na watoto ambao wanaweza kuchunga, wanaweza kumuona mama. Siwezi kufanya hilo, na hiyo nahitaji tafute kitu kidogo, na nilipendelea kazi fulani fulani tunaweza kuifanya pamoja. Utaona watu ninatumika nao, natumika tena kitu mani mambo ya madini ya niko mtu kawaida sawa nyinyi, natumika mambo ya madini huko ndani ya serikali yetu ya Walikale, na hivi ukipendelea tuongee vizuri sawa vile kwa ndugu malize. Na hii namba yangu musiipatie mtu fulani, na hii habari musiipashe kwa mtu fulani. Mkiipasha kwa mtu fulani, mambo ambayo mtaona, usiseme sikuambia na ingali wakati.
Maisha
Sawa, unaisha?
sema sasa.
Tunaweza kuongea.
Sawa, mi kwanza kitu kingine nilikuwa pale, mi nakushukuru, ila mi nitaka kusema hivi, hatuna kenye tutatia pale kale kadogo kenye ulisema. Kitu kia kwanza hatuna, kwa sababu sisi tunamtegemea Mungu, na aina asema we ulijisukuma Mungu anakata anakata.
Yeah.
Ndugu yangu, sikisa kitisho, anaanza kuleta kitisho. Anasema hii mambo msiambie wengine, hii namba yangu msipatie mtu mwingine, kwa sababu atutishe. Alishajua kwamba Yesu ni shefu, alishanipima anachoka, lakini anapenda kutisha. Ndugu yangu, hakuna kitisho kwa sababu ya Yesu Kristo, hapana. Mwenye kuwa na Yesu hawezi tishwa, na hakuna kitu chochote kitakachonitisha tena, kwa sababu napitia mubingi, naona bingi, nasikia bingi. Hakuna chochote tena kitakachonitisha katika maisha yangu ya Ukristo na kuishi katika kimwili. Ndugu yangu, wewe hujampatia Yesu Kristo maisha, mupe Yesu maisha, kwa sababu ni raha sana ndugu yangu, ni raha sana. Utakuwa na garanti kimwili na kiroho, utakuwa na garanti kimwili na kiroho, utaishi mzuri sana. Sasa nyie wenye kusema ya kusema ulikuwa naye pamoja, asikuue, murudishane tu, murudishane. Mwenye kidonda ndio anajua maumivu yake. Benye nilipitia ndugu yangu au kubijua. Kenye nilipitia maumivu nilipitia mimi au kujua. Ulikuwa unalala usiku na mchana unalala. Mimi nilikuwa na kesha usiku kucha, niko na kesha busiku kucha, mimi na kesha, ile isipokuwa Mungu kunisaidia. Mwenzako anaamua anakutoa kafara, anakutoa kafara. Yeye anapima byake binalungula binaribika. Anaenda kumarumonge, kurumonge kuko bafumu ba kila aina. Ananitafuta kula na choka. Kwa sababu haina asema hii tunasema, ila ilijulikana eko na tafuta bafumu Rumonge busiku na mchana. Kila ulipokucha alikuwa anazunguka kwa bafumu Rumonge. Alienda Zambi kutafuta bafumu jua niue. Alizunguluka kila mali alipenda juu alalisha kichwa kyangu. Kisha leo turudishane. Aya ni nyonga kichwa. Aya ni nyonga ndugu yangu ananitupa mtoni. Watoto yangu ni wadogo sana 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 sana, wanahitaji mama akuwe pale present.
Malgre baba ana pale, lakini wanahitaji mama. Mama akikosekana watakosa furaha. Leo Tongo ana furaha mzuri tu, anacheka, wana afya yao nzuri kama kawaida, kwa sababu Mungu njo shefu, Yesu Kristu njo shefu. Hakuna kinachokuwa kigumu kwa Yesu, hapana. Kinachokuwa kigumu Mungu anakisawanisha, kinakuwa kizuri, kinakuwa sawa sawa. Ndugu yangu, mupe Yesu maisha. Ni garanti nzuri sana kumpatia Yesu Kristo maisha yako. Acha ung'ang'ania dini. Dini haitakupeleka fasi. Dini, dini. Ujiangalie gisi unavyoishi. Njoo gisi Yesu anapenda uishi. Ujiangalie kwanza. Bwivu auachi, chuki auachi, roho mbaya auachi, lusimango auachi, magomvi, buzinzi auachi, zambi hauiachi, lakini unaikala katika dini, dini yangu, dini yangu. Mubinue tu mavoni, mubinue tu vya kunyuma kule, mucheze, muzunguruke, mufanyeje, mufanyeje, lakini unatoka mule gisi uliingia, gisi unatoka. Ndugu yangu, mupe Yesu Kristo maisha ili akuchungie. Mupe Yesu Kristo maisha. Nilikuwa na fieri sana kuwa na Yesu. Nilikuwa na fieri sana kuona wafumu wanakutafuta wanakushindwa. Wafumu wa kila aina. Watu unaoishi nao hapo wanakupeleka watu. Unasema hawa ni warafiki, unasema hawa ni watu. Kuwa makini sana. Uchawi, ulozi hautaandikwa hapa kusema ule ni mchawi. Hakuna, hautaandikwa hapana. Hautamjua huyu ni mchawi kama hauna ndani ya Yesu Kristo, hautamjua. Na ndio maana watu wa mingi wanakufa sana kioro, wanakufa sana, wanakufa kweli, kwa sababu hawajui rafiki ni nani na adui ni nani. Adui anakuja kama rafiki. Tire attention, kuwa ange sana attention katika maisha yako. Kama unaichukia maisha yako ndugu yangu, ikala gisi unavyojisikia wewe mwenyewe. Uende mudini, urudie, utoke, lakini wakitafuta nyama ya kukula utakuwa wa kwanza, utaliwa kwa sababu hauna guarantee, hauna protect ya kukuprotect, hauna. Mungu atusaidie sana. Lakini ukikuwa ndani ya Yesu Kristo, anakuprotect wewe wote na familia yako yote. Hakuna mwenyewe atakusogelea. Mungu akusaidie sana. Tutaendelea tena ndugu yangu. Nina maaudio hapa. Acha nakwambia ni Mungu tu. Ni Mungu tu. Upendo wa Mungu ni mwingi sana kwetu. Pale penye alimtoa mwanawe wa pekee, jua ya kusema ni upendo mkubwa sana sana sana. Na upendo wake na mpaka leo haujamalizika, ukingaliki kwako wewe uliyekuwa uko na hamu ya kumtafuta Yesu Kristo. Upendo wa Yesu haujamalizika, hapana. Ukingaliki na mpaka leo. Ukingaliki, ukingaliki. Ni kwako tu. Ni kwako tu ndugu yangu. Leo watu wanakuwa busy kutafuta mambo ya kidunia, kuwa busy kutafuta maisha ya kidunia, lakini wanashindwa kumtafuta Bwana ili apate kuwachungia ile mambo wanayoitafuta, apate kuwachungia mali zao. Lakini ukikuwa na mali bila Yesu ni zero, hakuna kitu itaendelea. Lakini hauna mali, uko na Yesu ndugu yangu, unaonekana uko bien tu, hakuna stress, hakuna tatizo yoyote. Mungu akusaidie na Mungu akupatie neema. Mungu atusaidie sana.